Safari asubuhi ya kutembelea miradi mitano ambayo itapata fedha kutoka mfuko wa Badea wa Misri. Wametutembelea kuja kukagua miradi hiyo. Tumeanza Ibanda eneo la Geita ambapo tuna mradi wa kujenga bwawa na schemes. Kwa hiyo tukishamaliza eneo hili hapa tunakwenda Geita, tukimaliza Geita tunakwenda Singida. Nia ya kupitia miradi hii ni kuwafanya hawa ambao ndio watakao toa fedha za mkopo ambao ni zaidi ya dola za Kimarekani milioni 24 waone, wahakikishe kwamba miradi hiyo ipo na miradi hiyo imefanya taratibu zote, imefuata taratibu zote za utekelezaji wa miradi hiyo. Kwa hiyo tumechukua usafiri wa haraka kuweza kuhakikisha kwamba tunatembea miradi yote hiyo mitano na kesho tunapitia kwa ajili ya kuandaa kusaini makubaliano hayo na serikali au Wizara ya Fedha. Kwa hiyo ni miradi mikubwa ambayo itatekelezwa ndani ya mwaka huu wa fedha wa 22/23 na itakava eneo la hekta 6,500. Na thamani ya miradi hiyo kwa hii ya awamu ya kwanza ni zaidi ya bilioni zaidi ya dola milioni 9,800,000. Kwa hiyo tukishamaliza hiyo tutakuja awamu ya pili ili tuweze kutumia mkopo mzima wa dola milioni 24. Kwa hiyo tunaendelea na safari yetu. Sasa hivi tunatoka hapa tunaenda Tabora, tukitoka Tabora tunaenda Singida. Kwa hiyo sasa hivi serikali imeelekeza kwamba hakuna skimu itakayojengwa bila kuwa na chanzo cha uhakika cha maji. Kwa skimu zetu zote tutazijenga kwa kutengeneza mabwawa na tunapata maeneo makubwa. Kwa mfano hapa kuna hekta 300 za ambazo tutazitumia kwa ajili ya kujenga bwawa hili ambayo itawasaidia wananchi hawa wote kulima mara mbili au mara tatu katika mwaka. Kwa hiyo sasa hivi wananchi watakuwa na uhakika mradi huu ukikamilika. Kwa consultant Biko anamalizia design ya eneo hili hapa na mradi huu utaanza pale ambapo tutasaini mikataba na watu wa Badea.
Wakulima Mama, ulipotazama ardhi ya nchi yako ukagundua rutuba ya kustawi mazao, ukaweka mazingira bora tulime wanao, ukatupa na uhuru tuuze mazao.
Ukatoa mpaka fedha za kununua mazao, kila kitu kipo sawa nao, tunapambana.
Kupima afya ya udongo imekuwa haki ya mkulima. Leo maafisa kilimo hawateseki tena.
Umegawa pembejeo kwa kulima tumbaku, korosho na pamba. Mama, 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 tunaona maendeleo na mikopo ya kilimo umeshusha riba. Mama, mama.
Umesema shamba ni dili, kilimo ni biashara, mnajua. Na ardhi ya Tanzania inastawisha uchumi unakuwa.
Kwanza wito kwa wananchi waruhusu mradi ufanyike, wawe sehemu ya mradi, lakini pia utakapomalizika mradi watimize wajibu wao wa kulipa matozo yao ili tuweze kuhakikisha kwamba miradi hii inakuwa endelevu sasa na baadaye.
Niseme tu kwamba tunakoelekea ni kilimo cha kisasa, modernized agriculture.
Agenda 1030. Kilimo ni biashara.